بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي رحمه الله تعالى. Kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni wenye kuendelea na mlango wa saum baada ya kusoma hadithi kadhaa katika kitabu Siyam, na insha Allah na leo kwa mara nyingine tunaendelea hadithi zilizobakia katika kitabu Siyam, babu saumi fi safar. Huu ni mlango wenye kuhusiana na kufunga ikiwa mtu yupo safarini, au hukumu ya kufunga kwa yule ambaye yupo safarini. Ikiwa leo ni usiku wa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, tutaanza kusoma hadithi ya 198 katika mlango huu tuliotaja, hukumu siyam fi safar, hukumu ya kufunga katika safari. Tukiwa uko safarini, je, sheria inakutizama vipi kuhusiana na kufunga, ima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan au kufunga saumu nyingine yoyote katika zile saumu za sunna au saumu za faradhi. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Hamza ibn Amr al-Aslamiyya radhiyallahu ta'ala anhu qala qala lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo anna Hamzata ibn Amri al-Aslamiyya alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aasumu fi safar, aasumu fi safar, je nifunge katika safari? Wakana kathira siyam, alikuwa huyo bwana anafunga sana, alikuwa huyo bwana anafunga sana. Qala, Mtume akasema, in shi'ta fasum, Ukitaka funga, in shi'ta fasum, ukitaka funga, amru lilibaha, amri ya uhalali, ukitaka funga, wa in shi'ta faftir, na ukitaka fungua. Hamza bin Amr al-Aslamiyya qala lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aasumu fi safar, je, nifunge katika wakati wa safari au katika safari? Na huyu bwana anaelezwa kwamba wakana kathira siyam, alikuwa ni mtu mwenye kufunga sana, anafunga sana saumu za sunna. Qala, Mtume akamjibu, in shi'ta fasum, ukitaka funga, wa in shi'ta faftir, na ukitaka fungua. Hadithi hiyo inajulisha kwamba anna almusafira lahu an yasum wa lahu an yuftira, msafiri ni halali kwake yeye kufungua au ana khiari ya kufunga au ya kutokufunga. Anna almusafir lahu an yasum, kwamba musafiri inajuzu kwake yeye kufunga, walahu an yuftira, na inajuzu kwake yeye kufanyaje? Kufungua. Kadhalika hadithi hiyo inajulisha hisu sahaba, ni kupupia kwa masahaba kwa kutafuta ilmu na fiqh katika dini ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa ilmu. Na pia hadithi hiyo inajulisha kusihi sihhatu sawm, kufunga saum fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi safar, katika hali ya safari. Pia hiyo nayo inajulisha kwa mwanadamu au Muislamu atakuwa na khiari ya kufunga na kutokufunga katika kipindi cha safari. Na ndiyo maana huyo Hamza bin Amr al-Aslamiyya alisema, qala lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aasumu fi safar, je, nifunge katika safari? Na huyu bwana wakana kathira siyam, alikuwa ni mtu mwenye kufunga sana funga za sunna. Qala in shi'ta, akasema Mtume kumjibu yeye, ukitaka fasum, funga, wa in shi'ta faftir, na ukitaka fungua. Hadithi ya 199, hukumu ya kufunga Ramadhan na kufungua kwake katika safari. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam ya'ib as-sa'im ala al-muftir, hakumsema vibaya mwenye kufunga juu ya mwenye kufungua. Falam ya'ib, wala hakumlaumu, tafsiri hivyo, wala la yalum wala yuatib. Falam ya'ib, wala hakumlaumu. Falam ya'ib as-saimu, wala hakumlaumu mwenye kufunga, ala al-muftir, kwa mwenye kufungua, hakumlaumu yule mwenye kufungua. Hii imetiwa kasra hapo, falam ya'ibil saim, falam ya'ibis saim, lakini takdiri yake iwe na sukuni kwa sababu hiyo ni majzum, fi'l mudhari Majzum, na imetiwa kasra kwa sababu ukiitia sukuni zitakutana sakina mbili, Kwa hiyo ikatiwa kasra mojawapo. Haya mambo madogo tu kwa nyinyi mashekhe, vitu vidogo twavisema tu, lakini najua ni vitu vidogo kwenu nyinyi. Taib, falam ya'ib as-sa'im, lakini itasema falam ya'ib as-sa'im, Hiyo na sukuni hiyo kwa sababu ni fi'il mudhari majzum wa alamat jazmihi as-sukun wa kusirat bilkasra litikai sakinain, kukutana zile sakina mbili. Hakumlaumu mwenye kufunga kumlaumu mwenye kufungua, wala almuftiru, wala mwenye kufungua ala saim, kumlaumu yule ambaye mwenye kufunga. Hakuna mwenye kumlaumu mwenzake, huyu kafunga na huyu kafungua. Kwa hiyo hadithi hiyo inajuzu au ina mayustafadu min alhadith, yale ambayo tunapata faida katika hadithi hiyo. Jawazu alfitr, inajuzu kufungua, wasiyam, na kufunga, fi safari, katika safari. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam aqarra as-sahabata radiyallahu ta'ala anhum ala kila al-amrayn, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwakubalia masahaba kwenye hali zote mbili. Aliwakubalia masahaba katika hali zote mbili. Tumeelewana? Lakini hadithi hiyo ni raddi kwa wale ambao ni aldhahiria. Kuna madhhabi inaitwa madhhabu dhahiria, ambayo wao wanakwenda na dhahiri ya hadithi na dhahiri ya aya, kwamba mwenye kufunga katika safari, anna siyama fi safar la yujzi, haitojuzu, haitofaa kufunga katika nini? Katika safari, kwa kusema katumia ile aya faman kana minkum maridan au ala safarin, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra. Ndio imekuja hivyo aya. Taib, ala kulli hal, kwamba wao wanasema kufunga safarini haitojuzu, kutumia baadhi ya hadithi, lakini hadithi au baadhi ya aya au hadithi, lakini hadithi zimeeleza wazi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam au hadithi Anas bin Malik asema kunna nusafiru ma'an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam ya'ibi as-sa'im, wala hakumlaumu mwenye kufunga, ala al-muftir, kwa yule mwenye kufungua, wala al-muftiru ala as-sa'im, wala kulaumu mwenye kufungua juu ya mwenye kufunga. Hakuna lawama ndani yake, kwa sababu ni swala lina juzu huku na huku, na Mtume alayhi salatu wasalam jambo hilo amelikiri. Ukijiona una nguvu wewe mwenyewe unataka kufunga funga, ukijiona uchukue ruhusa ya Allah na mtume wake, utachukua ruhusa. Lakini mtaona huko mbele dalili zipi zina nguvu, kufunga au kutokufunga. Mtaona, tutasoma. Haina haja mimi nitoe maelezo wakati dalili zimesimama mbele yenu. Hadithi ya 200 an Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Ramadhan, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan. Abu Darda Uwaimir ibn Amir ibn Qais al-Ansari al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu, mashhur bikuniyatihi, anajulikana kwa kunia yake Abu Darda. Ni mtu maarufu. Kitaja Abu Darda ni mtu maarufu, anajulikana. Asema kharajna ma rasulillah, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanasema kwamba safari hii ni kutoka Madina, walisafiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hilo anaeleza al-Imam Ibn Mulaqqin kwamba safari hii ilikuwa ni katika vita vya Badri, Ghazwat Badri. Wanasema hivyo, bali wengine wamepinga kama vile al-Imam Ibn Hajar pia vile vile amepinga. Ala kulli hal, lakini walikuwa katika safari za kivita, yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi harrin shadidi, katika joto kali, fi harrin shadid, katika jua kali au joto kali, jua kali. Jua limekuwa kali, harara, fi harri, harara ile jua kali kabisa. Fi harrin shadid, katika jua kali au katika joto kali, moto mkali wa jua. Fi harrin shadid, jua kali, si hivyo tu jua kali. Walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadid, katika kipindi cha jua kali, hata mpaka ikafikia kipindi inkana ahaduna, hii sasa asema mpaka ikafikia kipindi mwisho kabisa. Hapa anataka kubainisha ile ghayatu shiddatil har, upeo kabisa wa jua kali. Ndio akasema hata inkana ahduna, mpaka ikafikia mmoja wetu, hata inkana, mpaka ikafikia, ukisema hata innahu, mpaka mambo yalivyo, kana ahduna, hata inkana, mpaka ikafikia lile jua kuwa kali, ahduna, mmoja wetu, la yadhau yadahu, anaweka mikono yake ala ra'sihi, juu ya kichwa chake, min shiddati alhar, kutokana na jua kali. Hata inkana, mpaka imefikia sasa, ahaduna, mmoja wetu, la yadhau, anaweka, la yadhau yadahu, anaweka mkono wake, ala ra'sihi, kwenye kichwa chake, min shiddati alharri, kutokana na jua kali. Tumeelewana? Wama fina saim illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna katika sisi mwenye kufunga isipokuwa illa Rasulullah, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abdullah bin Rawaha, na Abdullah bin Rawaha, Abu Muhammad Abdullah ibn Rawaha ibn Tha'lab al-Ansari al-Khazraji. Tumeelewana? Yeye ndo ambaye alikuwa amefunga yeye na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Abdullah bin Rawaha alikuwa ni maarufu, wakana shaira, alikuwa ni mtu mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye na Hassan bin Thabit na Abdullah bin Rawaha na Ka'b ibn Malik, tumeelewana? Hao walikuwa ni maarufu kwamba ni washahiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Turudia tena hadithi hiyo, nairudia tena.
Ana Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Ramadhan, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi mtukufu au katika mwezi wa Ramadhan, fi harri shadid, katika jua kali au joto kali, jua kali. Ukisema joto limetokana na jua, Hata mpaka ikafikia mwisho kabisa, hata inkana, mpaka ikafikia, la yadhau, anaweka mtu, hata inkana ahduna, mpaka ikafikia mmoja wetu, kwa sababu hiyo hata ni harfu ghaya libayan, harfu ghaya, na hiyo in ni mukhaffafa min athqila, na imeingiwa ndani yake na lamu alfariqa katika habari yake, maana takdiri yake wa takdiru innahu kana, tu takdiri yake, na hiyo lam inaitwa lamu alfariqa la yadhau. Kwa sababu gani? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kwa sababu imeingia katika habari, imeingia katika habari ya innahu, ya inna. Taib, hatta in kana ahduna, mpaka ikafikia mmoja wetu, la yadhau yadahu, anaweka mikono yake, ala ra'sihi, kwenye kichwa chake, min shiddati alharri, kutokana na jua kali. Wama fina saim, hakuna katika sisi mwenye kufunga, illa rasulullah, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha kana sha'iran li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hino inatufundisha ambayo istafadu min alhadith, yale ambayo tunapata faida katika hadithi, jawazu fitri almusafir fi Ramadhan, kujuzu kufungua msafiri katika mwezi wa Ramadhani, lianna as-sahabata alladhina kanu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu masahaba wale ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanu muftirin, walikuwa ni wenye kufungua, illa Rasulullah wa Abdullah bin Rawaha, au illa Rasulullah wa Abdullah bin Rawaha, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Abdullah bin Rawaha. Na pia wanasema anna sawm fi safar, hakika kufunga katika safari afdal, ni bora, lilmusafir idha lam yashuq alayhi, ni bora kwa msafiri ikiwa hatopata mashaka kwa kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wanasema hivyo. Tumeelewana? Kufunga kwa msafiri wanasema ni bora kwa kutegemea hadithi hiyo kwa yule ambaye atakuwa hana mashaka. Abdullah bin Rawah yeye alivumilia yale mashaka au alikuwa hana mashaka, na Mtume alayhi salatu wassalam pia naye alikuwa hajapata mashaka yoyote. Lakini mtume yeye hawezi, wakati mwingine tukasema yeye ni mtume, mashaka kwake anaweza akavumilia masala ya kiu, kwa sababu yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawezekana akapata miujiza yoyote kunywisha maji, kama vile alikuwa, kama hadithi itakayosoma mbele, alikuwa mtume anafunga leo na kesho bila kufungua na bila kula daku, anafanya wisal. Tutasoma hadithi huko mbele. Kisha akasema kwamba mimi ninanyeshwa na Allah na ninanyweshwa. Wewe ukiunga tela utakufa bure. Ukaunga tela tu moja kwa moja sema oh, mimi namfuata mtume.
Anasema hukumu saum fi safar, hukumu ya kufunga katika safari kwa yule ambaye mwenye mashaka juu yake, mwenye tabu. An Jabir bin Abdullah, hadithi ya 201. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa sababu wote ni masahaba, wote ni masahaba, tena masahaba wazito hao. Tumeelewana? Qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin, katika safari. Wanasema hapa ni katika safari ya ghazwat, ilikuwa ni ghazwatul Fath, kuifungua Makka, na ilikuwa ni katika kipindi cha Ramadhan, kipindi cha kufunguliwa Makka, amul Fath ila Makka fi Ramadhan, ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan. Kwenda kufunguliwa Makka ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan. Kwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safar, yupo safarini. Faraa zihaman, akaona msongamano, akaona msongamano. Wa rajulan, na mtu mwingine, wa rajulan, na mtu qad dhullila alayhi, amewekewa juu yake kivuli. Qad dhullila alayhi, amewekewa juu yake kivuli, amezuiliwa na jua, amewekewa kivuli ili jua lisimpate. Ameona Mtume sallam yuko safari, mara akaona kama kuna jam, pana msongamano, na mtu yuko katikati kaikiwa kivuli hapo. Kad dhullila alayhi, amewekewa kivuli, kwa sababu mtu huyu ameathirika kutokana na jua na kiu pia vile vile kimembana. Faqala, Mtume akasema, ma hadha, ana jambo gani huyu mtu? Ma sha'nu hadha ar-rajul, ana jambo gani huyu mtu, niambieni. Qalu, masahaba wakasema, saimun, mtu huyu ni mwenye kufunga. Qala, Mtume akasema, laisa minal birri as-sawmu fi safar, si wema kufunga wakati wa safari. Laisa minal birri, sio katika wema. Laisa minal khair, sio katika khairi. Maana laisa minal birri maana yake laisa minal khair, sio katika khairi. As-sawmu fi safar, kufunga katika safari. Takdiri yake laisa as-sawmu minal birri, laisa as-sawmu minal birri, kwa sababu ya saum, as-sawmu hiyo ni ismu laisa muakhar, ismu laisa muakhar, na khabari yake katika jari na majruru hapo, Wal jaru wal majruru khabaru muqaddam. Laisa min albirri siyamu fi safar, sio katika wema au si wema kufunga katika safari, sio wema kufunga, hapana kufunga au sio wema kufunga katika safari. Laisa min albirri as-sawmu fi safar, sio wema kufunga safarini. Walimuslimu alaykum bi rukhsati llah, na kwa riwaya Imam Muslim, alaykum, jilazimisheni, jilazimie au lazimieni, jilazimisheni au lazimianeni, bi rukhsati min Allah, kwa rukhsa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati rakhasa lakum, ambayo amewaruhusu nyinyi. Lazimianeni na rukhsa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruhusu nyinyi. Tumeelewana? Tumeelewana?
An Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko safarini katika fathu Makka au amul fathi. Faraa zihaman, akaona mkusanyiko wa rajula, na mtu mmoja, qad dhullila alayhi, amewekewa kivuli juu yake. Faqala, Mtume akasema, ma hadha, ana jambo gani huyu? Qalu saim, wakasema huyu bwana amefunga. Qala, Mtume akasema, laisa min albirri as-sawmu fi safar, sio wema kufunga katika, sio katika khairi kufunga safarini. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim, alaikum bi rukhsatillah, lazimianeni na rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati rakhasa lakum, ambayo amewaruhusu nyinyi. Lazimianeni na rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewaruhusu nyinyi. Tumeelewana? Watu walazimiane na ruhusa ya Allah ambayo amewaruhusu nyinyi. Hadithi hii inaonyesha kufunga safarini pamoja na mashaka sio katika mambo mazuri, na wala sio katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio katika ibada. Ama yule ambaye hana mashaka, hapati mashaka yoyote ya safari, basi anatakikana fahuwa mukhayyar, ana khiyari kwake yeye. Lakini kufunga kama tulivyotangulia kusema, wanasema ni bora, wa saumu afdal, na kufunga ni bora wanasema. Na hii itajumuisha hadithi zilizopokelewa katika kufunga safarini na hadithi ambazo zenye kuhalalisha kufungua ukiwa safarini. Na khiyari baina saum wal fitr, khiyari baina kufungua na kufunga ni yule ambaye hana mashaka juu yake, na yule ambaye hana mashaka juu yake. Ala kulli hal, wanasema kwamba yote haya yanajuzu. Hata kama unasema bwana, mimi nasafiri na ndege, kwani kuna mashaka gani? Lakini wakati mwingine na ndege kuna kuwa na mashaka zaidi. Saumu haijatulia, saumu ina mitihani, bora ufungue tu, ujelipa katika siku nyingine. Ukiangalia mitihani iliyokuwepo kwenye mandege, kwenye mameli mbalimbali, bora ufungue tu, bora ufungue. Na wakati mwingine pia mashaka yanapatikana, usafiri, mambo mbalimbali yanaweza yakatokea. Ikiwa wewe hujasafiri ndio utaona kwamba hakuna mashaka, lakini mashaka yanapatikana ndani yake, tena makubwa, hasa akitokea katika upande wa mambo ya mandege na mameli pia kadhalika. Mabasi ndio usiseme, yako mashaka wakati mwingine. Almuhim, ikiwa safari yako ya kutaka kusafiri imetimiza vigezo na kadhalika, basi wewe utaruhusiwa kufanyaje? Kufungua, kwa sababu safari mara nyingi ni kitu ambacho ni madhinatu almashaqqa, ni kitu ambacho kina mashaka ndani yake.